Mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans wapo katika jambo zito sana na kubwa, kwa sababu mashabiki wengine wamekuja juu sana baada ya ile sare dhidi ya KMC katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na imepelekea wao kufikisha alama 51 wakiwa na michezo 24. Lakini wanachokiangalia mashabiki wa Yanga ni kwamba huyu Simba mnyama wekundu wa Msimbazi wana michezo 20 tu. Hivyo basi wakifanikiwa kucheza hivi viporo vyao vinne watakuwa wana jumla ya alama 58 kama wakishinda vyote. Na Simba sasa hivi ina alama 46. Kwa hiyo Young Africans atakuwa amepitwa takriban pointi 7 hapa. Kwa hiyo mashabiki wanaona kama vile Simba anakwenda tena kuchukua ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League. Sasa kuna jambo zito sana hapa kwa Young Africans. Wengi wanawalaumu wachezaji, na baada ya ule mchezo mashabiki wengi wa Yanga wameonekana kutoridhishwa pia na performance za wachezaji kwamba wanabweteka sana. Mbona wanacheza hivi jamani? Wengi wakishauri pia usajili, mashabiki wengi wakitaka pia GSM aendelee kuishikilia Yanga hivi hivi kwa sababu changamoto ambazo wanakumbana nazo ni nyingi na kubwa. Lakini inabidi ufahamu kwamba msimamo wa ligi Young Africans bado anaongoza akiwa na michezo 24 na alama 51, akifuatiwa na wanalambalamba Azam FC, hawa na michezo 25 wakiwa na alama 47, akifuatia mnyama wekundu Msimbazi Simba mwenye alama 46 na michezo 20. Nafasi ya 4 inakamatwa na Biashara United wenye alama 40 wakiwa wamecheza michezo 24. Nafasi ya 5 inakamata Dodoma Jiji wakiwa na michezo 25 na alama 37. Top 5 ya ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League. Sasa Simba bwana na Yanga hawa tunafahamu ni watani wa jadi. Watu hawaiangalia Azam FC, wanaiangalia Simba bwana, kwamba ikishinda hivi viporo watakuwa na pointi 58, tayari Yanga wameachwa pointi 7. Je, Yanga atakuwa bingwa kweli? Lakini Madee bwana naye pia amewatoa hofu mashabiki wa klabu ya Yanga na amewambia acheni pressure bwana, Yanga bingwa. Mashabiki wa Yanga tulieni. Kwa hiyo Madee naye ametoa uchambuzi wake na kusema kwamba yeye bado anaona kwamba Young Africans ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League msimu huu wa 2020 2021. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasiwe na pressure kabisa. Sasa kutokana na msimamo Simba ikishinda viporo vyake vyote watakuwa wamezidi Yanga alama 7, na mchezo unaofuata Young Africans anakipiga dhidi ya Biashara United ambayo yuko nafasi ya 4 mwenye alama 40. Je, Simba ni bingwa? Yanga ni bingwa? Dondosha komenti yako hapo uniambie. Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports.